Zari the Boss Lady ameendelea kuweka rekodi nyingine tena baada ya kufanya haya katika moja kati ya hospitali ambazo zinawasaidia watoto wengi sana. Hapa bana tunazungumzia hospitali ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, unaona taasisi ya mifupa Moi, na alielekea katika hicho kitengo cha watoto ambao wana matatizo hayo ambayo nimekusogezea. Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuichagua hii siku ya leo kuwa siku special sana kwake. Ni kwa nini tumesema bidada Zari the Boss Lady aliona achague siku hii ya leo kuwa special kwake? Ndio maana akafanya hayo mambo mengi ambayo ameyafanya, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa na watoto wake wapenzi ambao alikuja nao hapa Bongo, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini katika hii crew ambayo Zari the Boss yuko nayo, bado yuko na mabodyguard wale wa Diamond Platnumz, baadhi yao wako kama wawili, alafu pia kuna watu wengine amefuatana nao. Lakini lengo kubwa ambalo limemfanya Zari the Boss Lady kufanya haya hapa ni misaada ya vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuitoa katika watoto ambao wanasumbuliwa na matatizo mengi ikiwemo kuwa na vichwa vikubwa, mgongo wazi, na pia vile vile akaona sio mbaya atoe taulo za watoto, vinywaji muhimu, taulo za kike kwa wale wamama na watoto wengine ambao umri wao umefikia basi katika process zile za kuingia katika siku zao, pamoja na vitu vingine vingi ikiwemo vyakula mbalimbali. Lakini ukiangalia vizuri katika hizi picha ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, utajionea ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady hakuishia hapo. Pia inaonyesha ya kwamba kina Tiffah, ambapo Tiffah pamoja na Nillan walikuwa wamebeba bangili ama tunaweza tukasema zile culture product, ambapo ikaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo pia nao watoto wale wanathamini yale ambayo yanaendelea, wanathamini watoto wenzao. Bana, tumeona vitu vingi sana, tumeona caption ya picha nyingi, lakini caption ambayo iko so interested na watu wametake it emotionally na watu wameona kabisa ya kwamba yes, Zari ni mama mzuri. Zari the Boss Lady mwanamke ambaye anajali kuanzia watu wengine ambao wana matatizo mbalimbali, lakini pia akawaonyesha na kina Tiffah kwamba kuna umuhimu wa wao kuweza kuchangia kile ambacho wanakiweza kwa watoto ambao wapo katika taasisi hii ya mifupa ya Moi kitengo hichi cha watoto. Bana, tuliona picha moja ya mtoto mmoja hivi ambaye ilimgusa pia Zari the Boss Lady, akaona ametokwa hadi na machozi, ameshindwa kuvumilia. Ni mtoto ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka anapitia matatizo mazito makubwa, lakini hii ikaonyesha ya kwamba imemgusa sana, akashindwa kujizuia, ikaonyesha ni jinsi gani ambavyo machozi yanamtoka kwa kumhurumia yule mtoto pale kitandani. Lakini kina Tiffah nao hawakuwa nyuma, nao walizidi kuonyesha huruma yao kwa mtoto huyu, na hatua ambayo wao waliichukua ni kuweza kumpatia mtoto huyu kwanza taulo za kuweza kumstiri, lakini pia wakaonyesha kuhuzunika zaidi kwa sababu wao ni wazima na wako na afya njema, lakini walitamani pia hata watoto wa wazima na wawe na afya njema kama wao walivyo, wanaweza kutembea, wanafanya movement, wana afya imekamilika, wanapata kila kitu wanachohitaji. Hata huyu mtoto naye anahitaji mengi zaidi, lakini ndio hivyo, anapitia mazito kama hayo. Lakini haikutosha, tuliona pia kina Tiffah waliweza kumgaia mtoto huyu hapa It's some more bana, zile ni biskuti fulani vitamu za maziwa maziwa. Tukaona ni jinsi gani ambavyo pia walionekana kumuonea huruma sana mpaka wakampa vingi ambavyo wao waliona kwamba vina deserve kwa watoto. Amechukua moja kati ya hatua nzuri sana na watu wamevutiwa kwa sababu anawafundisha watoto vitu ambavyo havitakaa viondoke katika maisha yao. Kwanza kabisa, kuanzia kuendelea kujitoa kwa ajili ya jamii, kuwasaidia wanyonge, na wakiwa nacho basi wanagawana na wengine. Hapo ndiko baraka zinaanzia. Na amewekeza na kuweka historia na alama ya kipekee sana kwa hawa watoto, ambapo ni Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Haikuishia hapo. Baada ya bidada Zari the Boss Lady kuonekana kuumia na kutokwa na machozi katika hii picha, lakini pia na kina Tiffah nao walionekana kama kukosa ile hamu hata ya kuendelea kuangalia ama kuendelea kukaa pale kwa sababu Sababu ilionyesha kama wamehuzunika na wameguswa na kile ambacho kimemuuma pia mama yao. Lakini pia waliweza kutoa vitu vingine vingi ikiwemo ni zile shanga za kiasili pamoja na vitu vingine vya kiasili ambavyo walichukua na kuwagaia baadhi ya watoto, ikiwa kama ni alama ama ni kumbukumbu ambayo wao watoto walioko katika hiyo hospitali hawatakaa wasahau. Pia Tiffah katika moja ya picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni Tiffah kuonekana kuweza kumpakata moja ya mtoto ambaye anapitia matatizo hayo katika taasisi hii ya Mifupa Moi, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Unaona eh? Pia ikaonyesha kabisa ya kwamba kumbe Tiffah ana uwezo wa kupakata, ikaonyesha jinsi gani ambavyo mama yake alikuwa mwangalifu sana kuhakikisha kwamba anamshikilia yule mtoto vizuri. Lakini Nilani hakuwa nyuma bana, kila ambacho anakifanya Tiffah naye anatamani afanye. Of course watu wengi watasema maybe this is show off, wataongea vile wanavyoongea, lakini still Zari the Boss Lady ameshakuwa star na yuko na kitengo chake, lakini kuna mengi ambayo yanafanya, kuna madili mengi ambayo yeye amesaini hapa Bongo na huwa ni ambassador wa vitu vingi sana, kuanzia Clean Soft, kuanzia Soft Care Parts, lakini na vitu vingine vingi ambavyo yeye basi ni ambassador, kuanzia kufanya matangazo na vitu vingine vingi ambavyo ameendelea kusaini kwa hapa Bongo. Hivyo basi akipata zaidi haoni kama kuna haja ya kunyima jamii inayomzunguka, akaona atoe msaada. Lakini Tiffah naye alionekana kuhuzunishwa na moja pia kati ya mtoto ambaye aliona kweli ana mahitaji mazito makubwa, mtoto mdogo sana ambaye haya anayopitia huyo mtoto hayakustahili yeye kuyapitia. Tiffah pamoja na Nilani na mama yao Zari the Boss Lady wameonekana kuvutiwa na hichi kitendo walichokifanya, na wameonekana pia kuendelea kuchangia kwa jamii, kutoa misaada pale ambapo basi umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ipo haja ya kuwajulia watoto hali, iko haja ya kuzungumza nao kwa ukaribu zaidi wale wenye shida mbalimbali, na pia iko haja kuhakikisha kabisa ya kwamba wanayapata yale ambayo familia yako basi na uwezo ambao umejaliwa wewe hapo unaweza kuyapata zaidi. Zari the Boss Lady ameongozana na watoto wake Prince Nilani pamoja na Princess Tiffah, wamewajulia hali wale watoto, wameweza kuburudika nao, wameweza kufanya mengi ambayo yalikuwa yanastahili wao kuyafanya. Mpaka baadhi ya page wakasema ise, Zari the Boss Lady amekuja Bongo tu ameshafanya kitu kikubwa sana kwenye jamii. Ingekuwa ni wanawake wengine hivyo vitu wasingeviweza, wangekuja Bongo wangefanya yao, lakini wasingefanya kitendo ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Kwani ni alama ambayo wameiweka katika taasisi ya Mifupa Moi, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, ambayo alama hii haitokaa iondoke kwa wazazi waliokuwepo pale, kwa watoto waliokuwepo pale, lakini na walezi na wahudumu na wote ambao wapo ndani ya taasisi hii hapa. Ni historia kubwa, na hii inamsaidia yeye sasa kuendelea kufanya vingi na jamii pia kuendelea kumwelewa huyu mwanamke vingi ambavyo anavifanya. Hii ni hatua ya kitofauti, ni hatua kubwa ambayo ameifanya bidada huyu mjasiriamali wa kipekee ambaye ana nyota yake hapa mjini bana, kwa sababu mengi tumeyaona Zari the Boss Lady kuanzia kwenye mahusiano na Diamondplatnumz kipindi kile aliweza kuyafanya mengi. Kwanza kabisa alimuinspire Diamondplatnumz akafanya vitu vingi vya kitofauti, na aliweza pia kuhakikisha ya kwamba ameongeza ujuzi kwa mkaka huyu hapa na kumshauri vitu vingi mpaka amefika hapo ilipo. Isitoshe bado amerudi Bongo na anazidi kufanya mengi, amewashawishi mpaka watoto, amewaekea spirit ya kitofauti ndani yao na ameweza kuwajengea moja kati ya historia ambayo hawatokaa waisahau, na alama ambayo ameweka katika taasisi ya Moi kiukweli itakuwa ni alama ambayo haitofutika katika historia ya Princess Tiffah, lakini pia na Prince Nilani, hata wao ambao wamepewa msaada na watoto hawa kupitia mikono yao, lakini pia kwa kumtumia mama yao, kwa sababu ni kweli hawa watoto hawafanyi kazi, umri wao bado ni mdogo, lakini ule moyo tu wa kusogea na wale watoto mpaka pale hospitali, kufanya kitendo kile, kuonyesha huruma, kuonyesha kuumia pia kama mama yao alivyoumia hadi kufikia hatua ya kulia, basi hii inaweka historia nyingine katika familia na kizazi cha Diamondplatnumz na cha Zari the Boss Lady. E bana, hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu wewe ni kuhakikisha kabisa ya kwamba unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Unakuwa umekuwa moja kati ya wanafamilia wengi sana wa Bongo Touch, cause east to west we all the best. Bye bye.